Education is very important and very good, and we need education.
Elimu ni nzuri na ni vyema na tunahitaji sote elimu.
But education without the wisdom of God
Lakini elimu pasipo na hekima ya Mungu
can not take us very far.
haiwezi kutupeleka mbali.
In our days, toka nayo kama nakaa chini.
Kwa siku hizi,
Again, education is different from wisdom.
Tena elimu ni tofauti na hekima.
Education is knowledge.
Hekima ni ufahamu tu.
Hey, elimu ni ujuzi. Wacha mchezo zako hapa kama umeelewa. Hallelujah. Unajua anataka kuchanganya ujumbe. Elimu ni ujuzi. Kujua kitu. Knowing how to do things.
Kujua jinsi ya kufanya mambo.
How to dig a water borehole, how to build a car, how to build very powerful things. So knowledge is what we obtain in school.
Ufahamu ndio tunapata shuleni.
But wisdom comes from God.
Lakini hekima inatoka kwa Mungu.
I want you to understand the difference between education and wisdom.
Nataka utofautishe kuhusiana na hekima na ufahamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
But there is a problem.
Lakini kuna shida.
There is a serious problem.
Kuna shida kubwa.
And it is not just in Kenya.
Lakini sio Kenya peke yake.
It is worldwide.
Ni kote kote ulimwenguni.
Even Germany, where I come from, we have that problem.
Hata Ujerumani mahali nitokapo tuna hiyo shida.
We have it in Europe.
Tuko nayo Uropa.
We have it in America.
Tuko nayo Marekani.
We have it in Japan.
Tuko nayo Japan.
All the very developed nations.
Mataifa yote yaliyoendelea.
They go to school.
Wanaenda shuleni.
We study very hard.
Tunasoma kwa bidii.
We get our degrees.
Tunapata vyeti vyetu.
And we do big things.
Na tunafanya vitu vikubwa.
But the problem is, without God, no wisdom.
Lakini shida ni, bila Mungu, Hakuna hekima.
Wisdom comes from God.
Inatoka kwa Mungu.
Education you learn in school.